Kutokana na maporomoko hayo ya udongo, familia ya Imani John Mwakyusa imejikuta ikipoteza watoto watatu ambao ni wanafunzi baada ya nyumba walimokuwa wakiishi kufunikwa na udongo, na sasa mzazi wao anaiomba serikali na jamii kwa ujumla kumsaidia kwa kuwa familia hiyo imepoteza kila kitu.
Watoto ni watatu, mmojawapo ni Bariki Imani George Imani Makosi, wa pili ni mjomba wangu anaitwa Tulibumi Amani Mampurule, watatu anaitwa Steve Babu Mariena. Naiomba serikali kama serikali, kama ilivyoangalia ule mji kwamba umesharibika na mama pale hawezi kuishi tena. Mimi hapa kumtunza mama siwezi, kamuji nina kamuji kadogo sana. Niomba kama serikali iniangalie kwa hali ilivyoona pale.
Mratibu wa maafa katika halmashauri ya Busokelo Maombi John Msuta amesema maafa hayo yametokana na mvua kubwa ambazo zinanyesha kwenye eneo hilo, na sasa halmashauri yake imeanza kuchukua hatua za tahadhari ikiwemo kuwahamisha watu wanaoishi kwenye maeneo hatarishi.
Kama mnavyoona pale juu, udongo uliporomoka ukaja ukajirusha kwenye nyumba hii. Walikuwa watu wanne, bibi na wajukuu wake watatu. Bahati mbaya wajukuu wote watatu walifariki, yeye akawa mjeruhiwa, mpaka sasa hivi yuko hospitalini. Lakini process ya kuwatoa hapa walifanya kuchimba ili kuwatafuta, hatimaye akawa wamewapata. Lakini kama halmashauri kuja kuangalia hali ilivyo kwa kushirikiana na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, itoa mapendekezo kwamba wakazi wa hapa kulingana na matatizo ambayo yamejitokeza na mvua jinsi ambavyo zinaendelea kunyesha, basi msiba ulioko hapa uweze kuhamishwa ili maafa mengine yasitokee.
Ni maporomoko ya udongo kutoka katika mlima Ikomero ambaye yamesababisha madhara makubwa ikiwemo ni uharibifu wa mazao pamoja kusababisha vifo vya Watanzania wenzetu wapatao watano. Nikiripoti kutoka katika mlima Ikomero katika halmashauri hii ya Busokelo wilayani Rungwe, naitwa Emmanuel Lengwa wa ITV.